Mama, kwa nini umenizuia nisiweze kutumia gari yangu? Nitarudije sasa nitakapokuwa nimetoka chuo? Mama, ile gari ilikuwa na mafuta na haikuwa mbovu. Kwa nini umesema niache iweze ikafanyiwe matengenezo? Kwani ilikuwa ina shida gani mama? Tafadhali mama, ninakuomba, mimi siwezi kuishi bila gari. Kwa sababu nina mizunguko ya hapa na pale. Wakati mwingine unakuta nimechelewa chuo, lakini ninapokuwa na gari na uwezo wa kufika kwa haraka.
Gari. Wazazi wako wakati tunaanza kusoma tulikuwa hatuna hata hayo magari. Shukuru Mungu, mimi na baba yako tulijaliwa hata huruma ya kuweza kukutafutia gari. Ngoja nikwambie Lara, nilikuwa naenda shuleni kwa miguu, natembea mpaka kiatu chenyewe kilikuwa kimetoboka, lakini bado mzazi wangu hakuweza kunitizama na kuweza kuninunulia kiatu cha pili. Nilisoma kwa shida na ndiyo maana nilikuwa na akili. Sasa wewe ambaye unaililia gari, haya ndiyo maisha yako yatakayokuwa. Tena shukuru Mungu nimekupa lifti.
Mama, kwa nini unanifanyia hivyo? Nawezaje mimi mama? Hayo yalikuwa ni maisha yako ya zamani, lakini mimi tayari nimeshazoea maisha ya gari. Nitawezaje kwenda chuo bila gari? Marafiki zangu watanionaje? Mama, tafadhali naomba uniondolee hiko kifungo ambacho unataka kunifunga. Mama, siwezi. Sasa nitarudije? Huoni kwamba itakuwa ni shida sana kwa upande wangu? Mama, nionee huruma.
Kwani hapo umekaa kwenye kitako cha bunduki? Si umekaa kwenye gari wewe? Ama umekaa kwenye nini? Bomu hili? Sikiliza nikwambie, utakuwa unarudi chuoni na daladala kama wanavyoenda wenzako. Na sitaki maswala ya kwamba umechelewa eti kwa sababu hujapata usafiri. Nataka uweze kurejea nyumbani kwa wakati. Tena usinifanyie mchezo. Nataka adabu irudi, kwa sababu naona sasa hivi maadili yamekupotoka. Na mimi siko tayari kuweza kuona hilo. Nadhani umenielewa. Yaani huyu mwanaume ameniacha hapa kama mwenda wazimu. Hakuna mtu yoyote ambaye ananiongelesha. Nimebaki mwenyewe tu kama ni jini maji. Wakati mwingine najiuliza, hivi mimi nimemkosea nini huyu Mungu? Hata kama nilikuwa sipendani na watu na nini, lakini huyu mwanaume ndo alikuwa wa kwanza wa kuweza kunishika mkono. Yuko wapi? Sijui nitafute sumu ya panya ninywe. Yaani hata sielewi. Nasema ningekuwa mchawi, ningeloga kila mmoja, kila mmoja ningeweza kumwonyesha dawa yake.
Shemeji, umeniita? Natumai sijakosea, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi kwa bidii, kwa sababu hii kazi naitaka shemeji. Wewe ni miongoni mwa watu ambao nimekuelezea kwamba hii kazi naitaka, na hata ndugu yangu Tanya pia nimemwambia kwamba naitaka hii kazi kupita maelezo. Shemeji, tafadhali usinifukuze kazi. Najua kwamba huyu mwanamke ambaye ni bosi amekuwa akilalamika hapa na pale, lakini kiukweli hakuna kitu chochote kibaya ambacho nimekifanya. Najitahidi kwa kadri niwezavyo.
Hapana shemeji, kwa nini umewaza kama kuna kitu chochote ambacho umekifanya? Hakuna kitu chochote ambacho umekifanya, lakini nimekuja hapa kwa sababu ya kuweza kuzungumza na wewe. Najua kwamba kazi hii unahitaji, tena unahitaji sana. Nilikuwa sitaki kukwambia kwa sababu nilikuwa nimemwambia ndugu yako kwamba asubiri kwanza mpaka hiyo nafasi iweze kupatikana. Lakini nataka nikwambie kwamba nataka nikupandishe cheo. Nataka uweze kuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa. Na kiukweli nataka nikuweze kukuweka katika nafasi ya kuweza kupokea wageni hapa hotelini. Uko tayari?
Asante Mungu. Shemeji, niko tayari, niko tayari hata sasa hivi. Sikujua kama mnanitafutia nafasi nzuri namna hiyo. Na hata Tanya hajawahi kuniambia kitu chochote. Ni kitu ambacho yani sikujua kwa kweli. Nimefurahi. Shemeji, nikwambie tu ukweli. Hakuna siku ambayo nimepokea habari nzuri kama leo hii. Nadhani hata babangu mwenyewe nikimweleza atafurahi sana. Shemeji, nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki na akuongezee pale ulipotoa.
Shemeji wa kumshukuru ni dada yako. Sijui ni ndugu yako, sijui dada yako. Yeye ndo ambaye amekuja na kunielezea situation yako nzima, japokuwa hata wewe ulinielezea, lakini aliyenifanya nikaamini na kuweza kukufikiria zaidi ni dada yako. Kwa hiyo mimi nadhani
Hizo shukrani zingeweza kumfikia dada yako. Na kiukweli mimi nitafurahi sana iwapo ukifanya kazi nzuri na tukawa tunapata compliment nzuri kutoka kwa wateja. Nitashukuru sana zaidi ya sana. Nikushukuru sana mwanangu kwa kuweza kunipikia na kuweza kuzungumza na mimi. Nimefurahi sana kwa sababu nimeweza kukujua zaidi, na kiukweli naamini kwamba Richard hajakosea kuweza kukuchagua wewe kama mke wake. Sikiliza nikwambie mwanangu, katika mapenzi ama maisha ya mahusiano kuna changamoto nyingi, lakini kinachotakiwa ni wewe kumwamini na kuwa mkweli kwa yule ambaye anakupenda.
Nakuelewa baba, na kiukweli mimi nampenda sana Richard. Niko tayari kuweza kumvumilia katika kila kitu, kwa sababu nimemjua Richard akiwa sio Richard ambaye yuko sasa hivi. Nimemjua Richard akiwa katika makundi yake na akiwa hapendi kusoma. Lakini kwa sasa Richard tunayemwongelea ni mtu ambaye anapenda kusoma na kujituma katika kila kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naamini ni mwanaume ambaye anaweza kufanya mambo mazuri zaidi kwa ajili pia ya familia yake.
Ni kweli mwanangu, na hilo pia lilikuwa ni miongoni mwa kitu ambacho nilitaka nikushukuru. Richard ni kweli amekuwa ni mtu asiyetaka kusoma. Alikuwa ni mtu ambaye yeye na makundi ya ajabu, kunywa pombe, starehe, hakuna kitu kingine chochote anachokiwaza. Lakini Richard alikuja kubadilika pindi alipokutana na wewe, na hicho ndo kitu ambacho ninachomshukuru Mungu zaidi. Kwa hiyo nikwambie tu mwanangu, endelea kukaa naye na kuzungumza naye na kumweka karibu, kwa sababu kwa ukaribu ambao mliokuwa nao ndio utakaombadilisha.
Nakuahidi baba, Richard atakuwa mtu bora, tena bora zaidi. Mimi pia nimefurahi kwa kuweza kunialika nyumbani kwako. Nimefurahi kwa kuniamini nikakupikia, na pia nimefurahi kwa maongezi yote yale ulionipatia. Naamini kabisa unaweza ukawa baba kwangu na ukaniongoza zaidi. Najua kwamba hautoziba kabisa pengo la baba yangu, lakini utakuwa kama baba kwangu. Utakuwa ni mtu wa kwanza kukukimbilia pindi ninapokuwa na changamoto.
Karibu sana mwanangu.
Zaga, ulikuwa una maana gani? Ni tabia gani hiyo? Unamjibuje baba yangu vile? Zaga, hata kama ulisema tutoe ujauzito, lakini ulijua kwamba dhahiri huu ujauzito sikuutoa na ni wa kwako. Na nilikwambia katika umri huu siwezi kutoa ujauzito ukaje ukaniua. Ni bora nikakaa hapo nikalea mtoto kuliko kuanza kukimbizana na kwenda kutoa ujauzito. Zaga, wewe ni mwanaume wa namna gani? Mbona hauna huruma wewe?
Nadhani mimi na wewe tulishaongea kabisa. Nilikuambia sina uwezo wa kuweza kumlea huyo mtoto. Kama umechagua kuweza kuweka hiyo mimba na kuweza kuitunza, tambua hiyo mimba ya huyo mtoto atakayezaliwa ni wa kwako, sio wa kwangu mimi na wewe, kwa sababu mipango yetu haikuwa ni hiyo. Mipango yetu ilikuwa kwanza uweze kupata pesa kwa ule mzee. Sasa wewe kama ulikuwa unajua kwamba uko katika siku za hatari, kwa nini uliweza kukubali kubeba ujauzito? Ina maana yake ni kwamba ulitaka kuniingiza mimi katika mtego ambao sitaki.
Hivi Zaga, unamlaumu nani? Wakati nilipokuja kwako nikakwambia kabisa niko katika siku za hatari, ulisema nini? Zaga, huyu mtoto wewe mkatae, lakini atazaliwa. Atakuwa kwa shida, lakini bado atazaliwa. Lakini isije ikatokea hata siku moja, hata siku iliyo moja, ukaja ukarudi katika mikono yangu, kwa sababu labda nife. Hakuna chochote utakachokipata.
Hebu acha kunitishia wewe. Unamtishia nani? Nimeshakwambia mimi sio baba huyu mtoto. Unaweza ukaamua chochote unachokitaka. Nilikwambia mpatie baba yako kwa sababu yeye ndo anaonekana na shida ya wajukuu sana. Halafu baba yako asiwe ananifatafata na kuniambia mambo yake ya ujinga. Yeye ni mtu mzima sana, achunge sana na maneno anayoongea, kwa sababu mimi simuogopi. Kuja kunipigia kelele mimi mtu mzima.
Anajua kwamba wakati nilipokuwa nakupatia ujauzito alikuwepo? Usiniletee ujinga mimi wewe.